Kwa taarifa hii tunapenda kuthibitishia umma wa Tanzania kwamba ni kweli Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU makao makuu imewaita waheshimiwa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na waliowahi kuwa wabunge wa chama hicho kwa ajili ya mahojiano. Na hatua hii inafanyika kama sehemu ya mwendelezo wa uchunguzi ambayo TAKUKURU makao makuu tayari ulishauanzisha dhidi ya matumizi ya fedha ya chama hicho. Na tumewaita wabunge 69 ambao wamewahi kuwa wanachama ama bado ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kama mtakavyokumbuka, fedha hizi ni zile ambazo zililalamikiwa na waliokuwa wabunge wa chama hicho ambao walitangaza kwamba walikuwa wakikatwa posho zao kiasi cha shilingi milioni 1,560,000 na wengine walikatwa 520,000 kuanzia mwezi Juni mwaka 2016. Wabunge wa viti maalum walikuwa wanadai walikuwa wakikatwa kiasi cha shilingi milioni 1,560,000 na wabunge wa kuchaguliwa kwenye majimbo yao walikuwa wakikatwa shilingi 520,000. Kwa hiyo tunapenda kujulisha umma kwamba kama ambavyo mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadier General John Mbungo aliviambia vyombo vya habari mwishoni mwa mwezi uliopita kwamba uchunguzi dhidi ya tuhuma hii tayari umeshaanzishwa na wahusika walishaanza kuhojiwa. Tunafanya hivi kwa kuwa yawezekana katika tuhuma hii kukapatikana makosa yafuatayo. Kwanza, ubadhirifu na ufujaji wa fedha za chama, lakini pili, matumizi mabaya ya mamlaka. Na makosa haya yote yanaangukia katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 ambayo ndiyo inayoongoza mapambano dhidi ya rushwa. Na mpaka sasa hivi tayari tumeshafanya mahojiano na viongozi wa Chadema, viongozi waliowahi kuwa Chadema, wabunge ambao walitoa taarifa hii. Tulihoji maafisa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tulihoji pia viongozi wa bodi ya udhamini ya Chadema, na sasa tunawahoji waliokuwa wabunge na ambao bado pia ni wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na mahojiano haya yanafanyika katika ofisi zetu za TAKUKURU makao makuu Dodoma, na yanaanza leo na tunatarajia mpaka wiki ijayo uchunguzi wa mahojiano hayo yawe yamekamilika.